Tanzania jamani, Dodoma eh. Uzuri wake wa asili.
Kipindi hiki cha Safari ya Dodoma kinaletwa kwenu na TRA na Watumishi Housing Company.
Nipatie majani ya chai.
Eh, hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyu mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Imeangalia kwenye TV ambayo inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yerewe! Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza, toa risiti. Ukinunua, dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Hii kodi ya nyumba tangia nianze kulipa, ningekuwa nishajenga gorofa. Na ukikosa sasa mwenye nyumba anaongea wewe.
Wewe kaka.
Hii kazi ya sui itaisha lini jamani?
Wewe mkwele.
Naam.
Mbona network simekata vipi?
Umepataje nyumba nzuri kama hii?
Hayo ni mambo ya WHC, Watumishi Housing Company. Kupitia wao watumishi wa umma kama wewe na mimi. Unaweza kumiliki nyumba yako mwenyewe tena kwa bei rahisi kabisa kupitia miradi yao ya Mkundi Morogoro, Kisesa Mwanza, Pongwe Tanga, Dodoma, Kibaha na kwa Dar es Salaam sasa kuna Bunjubi, Kigamboni na Magomeni. Tena utapata kwa bei rahisi kabisa ukilinganisha na wengine.
We, na wapataje na mimi nijistiri?
Fika ofisi zao Golden Jubilee Dar es Salaam au wapigie simu namba 0757437594 au kwa kujaza fomu kutoka tovuti yao www.whctz.org.
Waheshimiwa, baada ya maelezo hayo niliyotumwa na halmashauri kuu nieleze, ningependa kusema sasa kwamba nia yangu sasa ni kuyatekeleza, na kwamba karibuni hivi nitachukua hatua serikalini, tutachukua hatua za kuanza utekelezaji wake. Pili, naomba kama ilivyo katika mambo yetu yote, hasa katika jambo kubwa kama hili, na kama tulivyofanya, maana tumefanya makusudi kabisa maoni ya wananchi yatokee. Sasa maoni ya wananchi yametokea, na kama nilivyoeleza, wengine walisema tuhame, wengine hawakusema tuhame, lakini kwa sababu hizo nilizozieleza, tumesema tuhame. Sasa huu ni uamuzi sawa sawa na uamuzi mwingine wowote. Tunaweza kwamba kwanza tulikuwa tuna mawazo mbalimbali, lakini baada ya uamuzi mawazo mbalimbali yanakwisha. Baada ya uamuzi tunatimiza uamuzi wa halmashauri kuu kama tulivyotumwa. Hata huko serikalini tuko watu ambao wengine tuliona tuhame, wengine tuliona tusihame, lakini tangu sasa kazi yetu ni kutekeleza uamuzi wa halmashauri kuu.
Safari ya Dodoma inaendelea na hapa niko katika jengo la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya ofisi ya Spika, karibu kilomita 450 kutoka mji mkuu wa kibiashara wa Tanzania, Dar es Salaam. Bado mwenyeji wako ni Marine Hassan Marine. Chombo hiki nacho kina timu mwaka mmoja sasa toka Rais Dr. John Pombe Magufuli kuzindua Bunge la 11, na nakutanisha ana kwa ana na Spika wa Bunge la 11 Mheshimiwa Job Ndugai. Shukrani sana kwa kushirikiana na Shirika la Utangazaji la Taifa TBC.
Asante sana na karibuni sana Dodoma.
Asante Mheshimiwa Ndugai, unadhani bunge la 11 kwanza litajwe vipi?
Kwanza niwakaribisheni Dodoma kama nilivyosema. Karibuni makao makuu. Maanake mmetoka mikoani huko Dar es Salaam, kwa hiyo karibuni sana makao makuu Dodoma. Dodoma ndio hii. Niseme kwamba bunge la 11 limeanza vizuri na linaendelea vizuri katika muda wa mwaka mmoja ambao limefanya kazi. Kwa kweli tunaridhishwa na jinsi ambavyo limeweza kutekeleza majukumu yake yote. Japo lilianza kwa matatizo makubwa na sintofahamu kubwa, lakini kwa sasa tunaona limeanza kutulia, limeanza kufanya majukumu yake, na naamini Watanzania sasa wanafurahia bunge lao.
Unadhani Mheshimiwa Spika kwamba bunge hili la 11 ni uwanja ulio sawa kabisa?
Ni uwanja ulio sawa kabisa. Ndivyo bunge letu lilivyoundwa tangu mwanzo, kanuni zake, taratibu zake, miongozo yake ni ya kujenga bunge lililo sawa, bunge la kidemokrasia, mahali ambapo maamuzi yanafanyika kwa walio wengi kuafiki na walio wachache kusikilizwa kwa uhakika kabisa. Kwa hiyo katika muundo wetu na mfumo wa bunge una ushirikishi wa kuhakikisha kwamba walio wengi wamo, walio wachache wamo, na maamuzi yote yanajadiliwa katika kamati mbalimbali, halafu ndio yanaletwa katika bunge zima, yanajadiliwa kwa uwazi kabisa, fursa zinatolewa kutegemea na muda uliopo kwa wabunge wanaotaka kuchangia, lakini mwisho wa siku tunafanya maamuzi kwa uwazi kabisa, na maamuzi hayo yanakuwa ndio maamuzi ya bunge.
Nadhani una nafasi ya kuwatoa wasiwasi wanaofikiri hivi, hasa kwa kutokana na rekodi hapa nyuma. Tuchukue mfano wakati wa kuunda kwa baadhi ya hizi kamati, kulikuwa kuna mazoea kwamba kuna kamati ambazo lazima ziongozwe na wapinzani. Ulisita mno tunasema kuliidhinisha hili kuchukua nafasi yake, na hii ikapelekea hofu kama hizi kuanza kujitokeza.
Hapana, spika hakusita hata kidogo. Tuliziunda kamati mapema na kamati zetu zote zinakuwa na mchanganyiko wa wabunge wa chama tawala na wabunge wa vyama vya upinzani kutegemea na uwiano. Maana chama kingine kina mbunge mmoja tu. Sasa kamati ziko 10 na kitu. Huyo mmoja huwezi kumweka kwenye kila kamati, haiwezekani. Kwa hiyo tuliunda kamati kama kawaida, ila wenzetu wa upinzani kwa kamati ambazo wanapaswa kuziongoza wao, zile za fedha, waligoma kuleta mapendekezo ya viongozi wa kamati hizo kwa nafasi ya mwenyekiti. Kwa hiyo ilikuwa ni swala lao wenyewe, lakini wamelimaliza. Hivi sasa tunao wenye viti kutoka upinzani kwa maana ya kamati zile za fedha kama ambavyo kanuni zetu zinatutaka, na kwingine kote hawazuiwi kugombea. Kwa hiyo ni kwamba wajumbe wa kamati wakishachaguliwa, wao wenyewe wanaenda kukaa mahali wanachagua mwenyekiti wao kutegemea na wanavyoona inafaa. Lile haliwi la spika tena. Kwa hiyo kwa ujumla tunaenda vizuri.
Unadhani ni chombo huru unachokiongoza?
Bunge ni chombo huru kabisa. Ni chombo ambacho mtu yeyote akipata nafasi ya kufanya kazi kama mbunge, kwa kweli anafanya kazi kwa uhuru mkubwa sana, ila katika uhuru ule kuna taratibu za mchezo ndani ya ule uhuru, na taratibu hizo zimewekwa katika kanuni za bunge. Namna ya kufanya kila jambo miongozo yake iko mle, na kwa yale ambayo hayana mwongozo mle ndani, basi mbunge unapaswa umuone spika, umuone katibu wa bunge au watumishi ambao tunao ndani ya ofisi yetu ya bunge waweze kukuongoza namna ya kwenda vizuri zaidi, ili ile nia yako iweze kutimilizika vizuri. Lakini uhuru upo kabisa,
Kuna wasiwasi kwamba labda kuna mikono huwa inapenya penya hivi kusukuma mambo.
hakuna mkono. Huu ni muhimili ambao unajisimamia, ni sehemu ya mihimili mingine katika dola yetu. Lakini tunafanya kazi, kile kipande chetu cha kazi cha kukifanya tunakifanya kwa uhuru kabisa kabisa kabisa. Wananchi wasiwe na wasiwasi katika upande huo.
Umekuwa mwenyekiti wa bunge la 9, ukawa naibu wa spika wa bunge la 10, na sasa bunge la 11 umejaliwa kuwa ni spika. Utofauti wa wabunge hasa walikuweko pale ni nini unauona?
Tofauti iko kubwa. Ikumbuke kama mimi niliingia hapa kwenye bunge la 8 la mzee Msekwa, nikakaa miaka 5, bunge la 9 nilikuwepo la mzee Sita, bunge la 10 la Mama Makinda, la 11 langu mwenyewe. Tofauti ni kwamba zamani wabunge wengi walikuwa ni watu wazima, watu waliostaafu serikalini, au wamefanya kazi serikalini kwa miaka kadhaa, halafu sasa ndio wanarudi kwa wananchi kuchaguliwa kwa wabunge. Palikuwa kama mahali pa kustaafia hivi. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao tayari wana nidhamu ya aina fulani.
Wameshapita katika mfumo wa utumishi wa umma wa aina fulani. Hilo si lazima sasa. Sasa tunapata wabunge ambao ni vijana, wametoka vyuoni juzi tu, wengine hata kama walitoka zamani kidogo, lakini hawajawahi kufanya kazi mahali popote chini ya mtu yoyote. Kwa hiyo watu namna hii kuwaweka katika mfumo ambao una muongozo fulani na utaratibu wa kufanya kazi, na ni wengi kwa mpigo, kwa sababu ikumbuke karibu 70% ya wabunge ni wapya. Sasa wale kuwaweka pamoja na kuanza kufikiri pamoja kwenye kamati, kufanya maamuzi ya pamoja na kadhalika, inachukua muda. Kwa hiyo tumetumia mwaka huu mmoja kwa kiasi kikubwa sana kuwapa mafunzo, semina, warsha mbalimbali za kuwaweka sawa na kuwaonyesha namna mbalimbali ya kufanya kazi kama wabunge na kujua mipaka yao. Maana mwingine anafikiri akishakuwa mbunge basi yeye ni DC, yeye ni kila kitu, yeye ndo mkurugenzi wa halmashauri, yeye ni kadhalika. Kwa hiyo lazima ajue anaishia wapi, wenzake nao wanaanzia wapi, mahusiano ya bunge kama taasisi na serikali na mahakama, wapi ambao hutakiwi kuingilia, kama kuna kesi mahakamani hilo anatakiwa iachie mahakama. Sasa kwa mbunge mgeni anataka hata hilo leo alizungumze humu ndani, au kama kuna mwananchi yuko nje ya bunge hawezi kujitetea, si vizuri kumtaja kwa jina ndani ya bunge wakati hana nafasi ya kujieleza. Kwa hiyo una uhuru, lakini uhuru ambao una nidhamu ya namna ya kutumia uhuru ule ndani ya bunge. Inachukua muda. Kwa kweli changamoto mojawapo kubwa ni hiyo ya kuwafanya wabunge wajue wajibu wao na nafasi yao katika jamii. Lakini pili, kuhakikisha kwamba kuna nidhamu katika utendaji kazi wa kibunge. Kwa sababu baadhi yao wanafikiri kwamba ukishakuwa mbunge sasa uko juu ya sheria, unaweza kufanya chochote kile. Atatoka mbunge hapa anaendesha gari kwenda Dar es Salaam, basi hata pakiandikwa spidi 50, spidi 70, yeye hana habari, anakanyaga tu. Traffic akimkamata ambaye hujui mimi mbunge. Sasa vitu vile lazima tuvirudishe kwamba hata kama wewe ni mbunge, wewe ni mwananchi wa Tanzania, sheria zote za Tanzania zinakuhusu kama zinavyomhusu mtu mwingine. Na unapotunga sheria lazima ujue sheria ile itakubana na wewe. Usifikiri kwamba uko pale bungeni kuwatungia watu wengine sheria, ambayo ndio mawazo ya baadhi ya watu, na ni wazo ambalo lina mapungufu makubwa sana. Kwa hiyo tunawakumbusha kila wakati kwamba nchi kwanza, uzalendo kwanza. Ndio maana hili linaitwa Bunge la Tanzania, Bunge la Watanzania. Sisi ni wawakilishi, hili ni baraza la wawakilishi wa Watanzania. Kwa hiyo tunafanya mambo kwa kuaminiwa kwa niaba ya Watanzania. Kwa hiyo lazima tufanye kwa uaminifu, lazima tufanye kwa nidhamu, lazima tufanye tukiwa na nia njema kabisa, tukijua kwamba tunaijenga nchi yetu ya Tanzania. Lakini ndani yetu tuna tofauti ndogo ndogo zipo, kama Watanzania walivyo na tofauti. Watanzania wenyewe wana dini mbalimbali, wana makabila mbalimbali, wanatoka mikoa mbalimbali, wana tofauti zao. Na wabunge nao wana tofauti zao, wana vyama mbalimbali, wengine wanatoka upande wa pili wa muungano, wengine wanatoka kusini mwa Tanzania, wengine magharibi, wengine. Lakini zile tofauti zile tukishakaa kama wabunge wa Tanzania tunakuwa kitu kimoja, tunapaswa tufanye kazi moja ya kuitumikia Tanzania.
Bunge la 11 kama halionekani vyema hivi shughuli zenu kwa kadiri watu walivyohitaji walione, wananchi uko mbele ya Watanzania wanataka kusikia kutoka kwako, hasa kupitia televisheni.
Bunge linaonekana vizuri tu, kwa sababu sasa hivi vyombo vya habari vimeongezeka, ni vingi sana, sio televisheni peke yake, na habari zetu zinaandikwa, kwa vijana sasa hivi mitandao iko nini yani, na Watanzania wanakaribishwa hapo bungeni. Tuna njia mbalimbali za kufanya.
Lakini Mheshimiwa Spika, watu walizoea kuona yale matangazo ya televisheni toka asubuhi mpaka usiku, ndio hayo ambayo kidogo wanataka kukusikia.
Kupanga ni kuchagua. Matangazo yale kweli yalikuwa yanatoka mchana kutwa, TBC walikuwa wanakata matangazo yao yote kutupa sisi full coverage, ambayo sasa nao na majukumu yao yameongezeka, ni vigumu sana kutupa masaa mengi kiasi kile kwa sasa hivi, lakini pia gharama ni kubwa, na kama nilivyosema, kupanga ni kuchagua. Tunataka tupeleke maji vijijini, tupeleke zahanati, tununue dawa na kadhalika. Sasa kama wanataka fedha zile zile zitumike kutwa nzima kutangaza bunge, lazima tufike mahali tuone nini cha kufanya na nini cha kufanya. Haijazuiwa kutangaza bunge hata kidogo, lakini kuna mabadiliko ya hapa na pale, na mimi naamini kadri siku zinavyoenda tutazidi kubadilishana mawazo na kuona tuboreshe vipi ili tuweze kufika mahali ambapo Watanzania waweze kufurahia bunge lao na nchi yao. Lakini kwa sasa hivi wakubaliana na sisi kwamba tuna changamoto za kutosha. Tuna changamoto za fedha kwa maana ya kugharamia shughuli nzima hii ya televisheni, sio kitu ya gharama ndogo.
Tuna changamoto ya sisi wenyewe wabunge, uhuru ule wa kutumia chombo hiki vizuri. Mwingine akishakuwa kwenye kamera sasa ndio anajimwaga kwa lugha za ajabu. Wengine mpaka matusi. Kwa hiyo tunafikia mahali ambapo tunawaharibu hata vijana wetu wadogo, maka wanapomwona kiongozi kama mbunge anaropoka namna ile, basi hata shuleni anaropokea walimu na kadhalika. Kwa hiyo japo tunaitengeneza jamii, tusipokuwa makini vile tutaiharibu jamii yetu. Kwa hiyo lazima tufike mahali tu balance kote kote, tuone tunaenda vipi. Lakini nia ni kuboresha na kwenda vizuri zaidi.
Na katika hili ndio baadhi ya wakosoaji wanadhani kwamba kuna baadhi ya mambo ya kidemokrasi katika bunge yanazuiliwa hivi.
Hapana, hapana hata kidogo. Wabunge kama wabunge tunaendelea na kazi zetu kama kawaida. Uwakilishi wetu uko pale pale. Zile shughuli zetu za uwakilishi zinafanyika, shughuli zetu za kutunga sheria zinafanyika, shughuli zetu za kusimamia bajeti ya serikali na kuhakikisha tunaipitisha zinafanyika, shughuli ya kuisimamia na kuishauri serikali inafanyika kama kawaida.
Juzi wakati unauaga mwili wa Mheshimiwa Samuel Sitta, ambaye wewe ulikuwa mwenyekiti wake wa bunge hilo lililopita kwa wakati huo, ulikaririwa katika hotuba yako ukisema kwamba unahitaji angalau Mungu akujalie ufanye nusu ya yale ya Samuel Sitta aliyoyafanya. Huku mitaani wengine wakasema labda Mheshimiwa Spika wa sasa atataka kulifungulia bunge lionekane moja kwa moja. Tafadhali.
Ni kweli nilisema na lilitoka moyoni. Mzee Sitta marehemu ni mmoja wa walimu wangu, na Waingereza wana neno wanasema role model. Sasa wewe una Kiswahili kizuri zaidi cha pwani. Role model nini?
Ni yule mtu ambaye ni kigezo chako.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni mtu mmoja ambaye ni kigezo cha kuigwa katika utendaji wake wa kazi, na nilikaa naye kwa karibu sana. Akiwa ndio spika wangu na mimi nikiwa mwenyekiti wa bunge na nikiwa mwenyekiti wa kamati. Kwa hiyo nikishiriki vikao vyote vya kamati ya uongozi ambavyo ndivyo vinavyomshauri spika namna ya kwenda. Na kwenye bunge la katiba mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati namba 8. Kwa hiyo alipokuwa mwenyekiti wa bunge la katiba vile vile nilikuwa naye kwa karibu sana muda wote wa bunge la katiba. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilimfahamu, tulifanya naye kazi ndani ya nchi, tumefanya naye kazi na safari nyingi nje ya nchi, nilimfahamu vizuri. Ni kiongozi wa kuigwa, ni kiongozi imara, ni kiongozi aliyebadilisha bunge kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo na mimi nina ndoto za kubadilisha kwa maana ya kuboresha bunge katika maeneo fulani fulani, hata kama yakiwa machache, lakini yawe yenye uwezekano wa kufanya utendaji wa kazi za bunge kuwa bora zaidi. Kwanza nataka tupunguze sana matumizi ya karatasi ndani ya bunge. Tunatumia karatasi nyingi sana, na kwa maana hiyo gharama yetu ya uendeshaji inakuwa kubwa bila sababu. Kwa hiyo lazima tuingie kwenye teknolojia ya kisasa ya mtandao. Kwa hiyo kama bajeti ikituruhusu, nataka tunapofika 2020 bunge letu kwa kiasi kikubwa sana liwe linaendeshwa kupitia mitandao. Na kwa maana hiyo wananchi pia watakuwa wanapata habari nyingi sana kupitia kwenye simu zao za mkononi na kadhalika. Kwa kutafuta tu habari kidogo watakuwa wanaweza kuzipata. Na kwa maana hiyo wanaweza kuchagua hata habari wanayotaka waisome na kuiangalia kuliko kuangalia televisheni ambako lazima Marini akupangie programu uangalie alivyopanga yeye. Lakini ukiwa kwenye mtandao unaweza ukaingia unavyotaka kushoto na kulia, ukalichambua bunge unavyotaka wewe mwenyewe na kadhalika. Kwa hiyo ndoto yetu moja. Lakini ndoto nyingine ni kwamba tunataka kuhakikisha kwamba tuna utumishi wa bunge ambao tuseme uliotukuka. Kwa hiyo tuna nia ya kuboresha sana kuangalia katika utumishi wetu wa bunge, kuangalia maeneo ambayo tuna upungufu, kuajiri baadhi ya maeneo, kuendelea kutoa elimu bora zaidi kwa baadhi ya maeneo ili tuweze kuwa na watumishi wazuri zaidi. Lakini tuna mpango vile vile wa kuimarisha studio yetu ya bunge ili sasa vyombo vya habari vyote, televisheni zote zichukue matangazo kuanzia hapa kwetu bungeni, na ikiwezekana hata kuanzisha redio ya bunge ambayo matangazo yake yatakuwa yanarushwa moja kwa moja kutoka hapa Dodoma na kurushwa ikiwezekana nchi nzima. Lakini mambo haya yanahitajia fedha, na ziko ndoto zingine ndogo ndogo ambazo zitategemeana vile vile na mabadiliko mengine yanayoweza kuja hapo mbele, yatakayotokana labda na katiba mpya na kadhalika. Ni mamlaka gani ambayo tutapewa na katiba mpya kama itapatikana? Sasa yale mamlaka ambayo tutapewa tutayafanyia kazi kiasi gani kuhakikisha kwamba bunge linaitendea haki nchi yetu.
Kwa hiyo matumaini ni makubwa kwamba kwanza misingi aliyotuachia mzee wetu marehemu Sitta tunaiimarisha, na sisi wenyewe tunapiga hatua ya kuboresha zaidi pale alipotuachia mzee wetu katika misingi ile.
Sawa sawa. Hivi karibuni kumetapakaa habari na zikakaririwa na vyombo kadha vya habari. Hebu tunaomba ufafanuzi kwako. Bunge lina njaa kweli?
Swali gumu kweli.
Karibu.
Hapana, huwezi kusema kwamba kuna njaa bungeni kwa kweli. Kwa sababu bajeti ambayo tumeipitisha bungeni, sisi tunapata fedha kwa bajeti ile na malipo yote yanafanyika kama kawaida. Mimi sina taarifa ya mbunge yoyote anayedai haki yake kwenye bunge ambayo ameikosa. Hapana, hakuna. Lakini hiyo hali ipo, na si kwa wabunge, ni kwa Watanzania kwa ujumla, kwamba Watanzania wengi tumeingia kwenye utamaduni mpya ambao hatukuwa nao, utamaduni wa mikopo. Taasisi za mikopo zimekuwa nyingi, mabenki, sakosi na mashirika mbalimbali. Sasa Watanzania wengi pamoja na wabunge wamekuwa wanaingia katika mikopo bila kuwa na elimu ya ujasiriamali kabla. Kwa hiyo wanakopa fedha, wanazitumbukiza katika maeneo ambayo hawakuyafanyia uchambuzi wa kibiashara. Fedha zile zinapotelea kule, makato yanapoanza, kwa sababu hakuwa ameplani mapema, linaanza kuwa ni tatizo. Kwa unakuta mbunge anapiga simu, mheshimiwa, sijapata mshahara sasa miezi miwili. Haiwezekani bwana. Mimi nauliza watu wangu wa uhasibu, ambaye tumemlipa. Ambaye mheshimiwa wamekulipa. Kumbe kule benki wamekata makato yao, yeye hana habari, anaona mshahara hujaingia. Kwa hiyo njaa ipo na haipo kwa maana hiyo kwamba hali ya maisha ya Watanzania imebadilika. Na hii ukienda kwa walimu, ukienda kwa waganga, yani hii imekuwa ndio ni fursa zimekuwa nyingi. Fursa zile zimetengeneza matatizo ambayo bado Watanzania hatukuyazoea. Maana nyuma huko hapakuwa na mkopo. Kwa hiyo ni hali kwa kweli ni hiyo. Sio njaa kwa maana hiyo.
Sawa sawa. Katika vikao ambavyo ulikuwa unaendesha hivi punde tu, baadhi ya wabunge walikaririwa wakizungumza wazi kabisa kwamba wanakosa kamati zao kwenda kwenye safari za nje na kadhalika zake. Kama ukiwa spika wa bunge la 11 unalisemeaje hili?
Ni kweli hapakuwa na safari kwa sasa. Tulikuwa tunajipanga vizuri zaidi. Na mimi kama spika nilichukua hatua ya kusema kwamba hebu tusitishe, tuliweke hili jambo vizuri. Lakini bajeti zao walizopitisha za safari kwa kamati husika, ziwe za ndani ya nchi au nje ya nchi, safari hizo zitafanyika ndani ya mwaka unaohusika. Kumbuka sasa hivi kwa maana ya mwaka wa fedha tuko nusu tu ya mwaka wa fedha. Kwa hiyo zitafanyika safari zao, lakini bajeti hizi za safari tulizipunguza sana, sio kama ilivyokuwa zamani, ili fedha nyingi zaidi iende katika miradi ya maendeleo, kwa sababu kama nchi tumekubaliana 40% ya fedha za serikali ziende katika miradi ya maendeleo. Kwa hiyo kama ambavyo tumekatakata katika idara mbalimbali za serikali, ikiwa ni pamoja na TBC na kwingine kote, bunge lisingeweza kubakia na tabia na mwenendo ule wa zamani. Ilibidi na lenyewe nalo lipunguziwe kidogo, ili sote tuende na mwendo wa kufunga mkanda. Kwa hiyo si kwamba safari zimepigwa marufuku. Safari zitakuwepo, lakini ni chache, zilizopangwa vizuri, zenye tija kubwa.
Nini Mheshimiwa Spika unataka kusema hapa kwamba dhana ya hapa kazi tu imebadili hata mwenendo wa bunge kidogo?
Kabisa kabisa kabisa. Dhana ya hapa kazi tu imebadili mwenendo wa bunge, kwa maana ya kuliweka bunge mahali pake vizuri zaidi na kulipa nafasi yake ya kufanya kazi vizuri zaidi, lakini kuwa ni sehemu ya jamii pia vizuri zaidi. Hatuwezi kuwa na matabaka ya watu wengine wanaoishi tofauti na wengine wanaishi tofauti. Lazima tuishi kwa kutenda kwamba hapa kazi tu, kama tunavyowaambia wale tunaowaongoza kwamba hapa kazi tu. Kwa hiyo bajeti yetu imekuwa ni sawasawa au ina uwiano na bajeti ya wizara na idara zingine za serikali. Sasa kile tulichokipata kidogo tulichokipata tunakitumia vizuri namna gani kuyafikia malengo ya bunge? Hiyo ndio changamoto na ni badiliko. Sasa badiliko lolote huwa haliwi jepesi.
Ni kusema umefanikiwa, sio? Kwa sababu katika hotuba ya kuzindua bunge hili ambalo linatimiza mwaka mmoja, Rais alisema bunge ni sehemu ambayo inatumia fedha nyingi kwa watu kusafiri. Kwa hivyo na wewe umeingia spika wa 11 umepunguza namba. Unahisi umefanikiwa, sio?
Kwa Kwa kweli kwa kiwango hicho tumefanikiwa, kwa sababu mimi mwenyewe safari ambayo nimeondoka kama spika hapa katika muda wa mwaka mmoja mzima, nadhani safari moja, ukiacha nilipoenda kama mgonjwa kule India, ambayo hiyo saa ni ya Mwenyezi Mungu, ni dharura ya Mwenyezi Mungu.
Ni dharura ni dharura kubwa.
Lakini safari ambayo nimesafiri kwa mwaka mzima kama spika ni moja tu. Kwa hiyo tumepunguza sana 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 safari za nje.
Sasa kama spika,
Hiyo haimaanishi safari za nje si muhimu. Huko mbele kama bajeti yetu tutaruhusu, tutaongeza kidogo, lakini hatuwezi kurudi kule tulikotoka ambako ilikuwa yani safari zingine kwa kweli ilikuwa ni hasara tu kwa nchi. Badala ya kununua madawati tunakuwa tuna, badala ya kununua dawa, badala ya kutengeneza barabara, yalikuwa ni matumizi ambayo kwa kweli hayana tija kwa nchi.
na katika hili labda tukuongezee tu kwa upande mmoja, wakati fulani wabunge walitajwa kwamba wanaweza kwenda katika vituo vitatu vinne vya kazi nje ya nchi, lakini hawafiki, fedha zikienda kwingineko. Labda hii umefanikiwa nayo kulirekebisha kwa kiasi kubwa ndani ya njia hii unayopita.
Na hilo pia tumerekebisha kabisa na tuko pamoja.
Bila shaka.
Lakini katika kurekebisha, kama nilivyosema, mabadiliko huwa ni magumu.
Yeah.
Lazima uyasimamie na uwe ubebe lawama, ukubali kutokuwa maarufu.
Ubebe lawama. Yeah. Ala, Ukifanya mabadiliko usikubali kwa maarufu.
Kabisa kabisa kabisa. Mabadiliko si kitu rahisi, si kitu rahisi mahali popote pale.
Sawa sawa. Sawa. Kwa wakati mmoja ulionekana kama ni mpatanishi baada ya kurejea kutoka safari yako nafikiri ya tiba, kati ya naibu wako spika na hasa na kambi ya upinzani. Nini uhusiano wa sasa kati ya uongozi mkuu wa bunge pamoja na wabunge wenyewe?
Uhusiano ni mzuri sana, uhusiano ni mzuri sana. Ni upepo tu ulikuwa unapita na upepo ule umeshapita. Ni kawaida katika mabunge kufika mahali mnavutana kwa sababu ya hoja ambazo labda mna mtazamo tofauti kuhusiana na hilo, lakini sasa hivi hali ni shwari, ni amani, tunaendelea na kazi zetu kama kawaida. Bado hatujapata jambo kubwa la kuweza kutupasua tena katikati, maana bungeni inategemeana na mambo yanayokuja. Likija jambo zito, mnataka mtaki, mnajikuta mmesambaratika. Lakini baadaye lazima mtafutane tena, mkae pamoja muone namna gani ya kusonga mbele.
Yeah. Sawa sawa.
Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wabunge wote wa vyama vyote, na hasa chama tawala na hasa vyama vya upinzani, kwa jinsi ambavyo wanazidi kujifunza namna ya kufanya kazi kwa pamoja, namna ya kuishi vizuri hata baada ya kutokukubaliana na kukubaliana kutokubaliana katika hoja. Maana hiyo ndio inajenga demokrasia, hiyo ndio inajenga nchi yetu.
Sawa sawa. Swala la mwisho kabisa ambalo linagaika katika sehemu tatu. Ya kwanza kabisa, mwaka mmoja sasa wa bunge unaloliongoza. Nini kauli yako kwa wananchi ambao wanawakilishwa na wabunge ndani ya bunge? Eneo la kwanza hilo, karibu sana tukusikie hapo.
Mimi niwaambie wananchi kwamba wawe na imani kubwa sana na bunge lao. Bunge lao liko imara na ni bunge la kuwawakilisha wao kwa maana ya maslahi yao. Ni bunge ambalo lazima liangalie wanyonge. Ni bunge ambalo lazima liendelee kuwa la kizalendo kwa kadri linavyowezekana. Na waomba wananchi pale ambapo wanadhani kwamba tuna au wanahisi tunakosea, sisi uongozi wa bunge tuko tayari kujifunza muda wote. Watu taarifu kupitia vyombo vya habari, kupitia taasisi yetu ya bunge, kupitia magazeti, kupitia namna mbalimbali na fursa mbalimbali walizonazo, ili tuweze kurekebisha yale ambayo hawayapendi. Mimi nataka kuhakikishia kabisa kwamba nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na bunge la kupigiwa mfano, bunge ambalo Watanzania watajivunia. Na kwa kweli muhimili huu ni muhimu sana, ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na utawala bora, tunakuwa na taratibu ambazo ni nzuri, tunakuwa na uwajibikaji wa serikali kwa wananchi kwa kupitia kwenye bunge, kujibu maswali, kujieleza serikali ili wananchi waweze kuelewa mambo mbalimbali ambayo serikali inataka kufanya, na kama serikali inapanga mpango ambao kidogo labda sio mzuri, basi wabunge waweze kukemea, waweze kuifanya serikali iuache mpango huo au irekebishe. Kwa hiyo bunge lina nafasi ya pekee yake. Tuko tayari kupokea maoni wakati wowote, ushauri, na kwa kweli tunahakikisha tutaufanyia kazi.
Mwaka mmoja sasa toka rais toka kuidhinishwa kwa spika wa bunge hili kupata nafasi hii kubwa kabisa katika muhimili huu. Kitu gani kwa baada ya mwaka mmoja umehisi kwako ni jambo jepesi sana kukalia kiti hiki, na jambo jingine ambalo ukahisi kwako ni vigumu sana imekuwa?
Hili swali gumu kweli kweli. Mwaka mmoja muda mfupi sana. Ungeliweka hilo swali baada ya miaka 5 niulize sasa, pale ndo ningekuwa kwenye mahali pa kuweza kulijibu vizuri. Lakini niseme jambo gumu sana limekuwa kuwaunganisha wabunge ambao ni wapya na wengi Kama nilivyosema, karibu 70% walikuwa ni wabunge wapya. Hili limekuwa gumu sana kwa sababu mnaongea lugha tofauti, ukielekeza hivi huyu anafikiri anahisi ameonewa, ukimwambia kanuni hii inakataza jambo hili, hakuelewi hiyo kanuni imetoka wapi, futa bwana, na kadhalika. Imekuwa ni vigumu sana kwenda pamoja katika kundi ambalo si pamoja kwa kuanzia. Lakini sasa nashukuru hilo limekuwa ni jambo gumu sana.
Gumu sana kwako.
Jepesi itakuwa vigumu kusema. Bungeni hakuna jambo jepesi.
Hata moja basi. Hata ya kusimamia kiapo.
Ukiwa spika kwa kweli mambo mepesi hayapo.
Bila shaka
Maana mpaka lifike kwako lishakuwa gumu tayari.
ishakuwa gumu na linahitaji utatuzi.
Likiwa jepesi linaishia huko huko.
Ya, linahitaji utatuzi sana. Mwisho kabisa, unaridhishwa? Nyinyi ni muhimili wa pili sasa hivi katika mihimili mitatu ya nchi, tukianza na rais na bunge na mahakama.
Ndio.
Lakini wewe unaridhishwa na mwenendo wa staili ya rais ya kuendeleza nchi hii ya Tanzania?
Kabisa. Ninaridhishwa na wabunge wengi wanaridhishwa sana. Kwa sababu rais tuliye naye kwa kiasi kikubwa ndio rais ambaye Watanzania walimhitajia na Watanzania waliomba sana kupata rais mwenye maamuzi. Tulisema sisi wenyewe kwamba Watanzania shida yetu maamuzi. Tulisema wenyewe mapema kwamba shida yetu ni kusimamia maamuzi. Tunaye rais anayesimamia maamuzi. Tulisema tatizo letu ni kuleana. Rais aliyoko sasa ameondoa sana kuleana. Hana rafiki katika kazi. Ukivurunda unaondoka leo wala sio kesho. Kwa hiyo letu kubwa ni kumwombea na kumuunga mkono. Na sisi bunge tutachukua nafasi ya kumsaidia kadri tunavyoweza kuhakikisha kwamba malengo yale yaliyopo ya serikali ya awamu ya 5 yanatimilika kama yalivyo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ni malengo makubwa. Kwa hiyo malengo haya lazima kabisa tufunge mkanda kuhakikisha kwamba tunayafanyia kazi na yanatekelezeka ndani ya muda mfupi sana wa miaka 5. Kwa hiyo tumhakikishie Mheshimiwa Rais, tuhakikishie serikali yake kwamba bunge liko imara, na ndiyo kazi hasa ya bunge. Bunge kazi yake sio kukwamisha serikali. Kazi yake ni kuishauri na kuisimamia serikali. Unapomshauri mtu unakwenda naye vizuri. Sio unamshauri mtu kazi yako ni kumpinga, sasa wewe unakuwa sio mshauri. Lakini lazima umwambie ukweli, hapa nadhani Marina, hapa twende hivi. Na hayo ndio mahusiano yetu pamoja na serikali, na naamini mahusiano mazuri kwa muda wa mwaka mmoja huu mpaka sasa tumefanya kazi vizuri kwa pamoja, tumeelewana, tunakwenda vizuri.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Marina.
Naam, Safari ya Dodoma inaendelea na leo nilikutanisha na muhimili ambao nao unatimiza mwaka mmoja toka rais kusimama hapa na kuzindua bunge la 11.
Asante.
Tulikuwa na Mheshimiwa Spika Job Ndugai. Asante, endelea kufuatana na safari ya Dodoma.
Watumishi Housing Company WHC ni dhamana ya uwekezaji katika nyumba. Majukumu ya WHC ni kujenga nyumba za gharama nafuu kwa kutekeleza mpango wa makazi kwa watumishi wa umma. Watumishi Housing pia ina jukumu la kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia uwekezaji katika vipande kwa ajili ya kupata faida. Tayari mifuko ya hifadhi ya jamii imewekeza katika vipande vya WHC na baadaye mwananchi mmoja mmoja ataweza pia kuwekeza kwa kununua vipande vya Watumishi Housing Company. Faida ya vipande vya WHC itakuwa ni kupata gawio zuri kwa uwekezaji wako, kutumia uwekezaji wako kama malipo ya awali au deposit kwa ajili ya kununua nyumba au kupata mkopo nafuu wa nyumba, na hivyo kuongeza uwezekano wa kumiliki nyumba kwa mtu wa kawaida. Watumishi Housing Company, nyumba bora kwa bei utakayoimudu.
Nipatie majani ya chai.
Hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa, sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyu mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Imeangalia kwenye TV ambayo inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yerewe! Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Hii kodi ya nyumba tangia nianze kulipa ningekuwa nishajenga gorofa.
Na ukikosa sasa mwenye nyumba anaongea wewe.
We kaka we mkwele.
Hii kazi ya itaisha lini jamani? Naam.
Mbona network simekata vipi?
Umepataje nyumba nzuri kama hii?
Hayo ni mambo ya WHC, Watumishi Housing Company.
We.
Kupitia wao watumishi wa umma kama wewe na mimi unaweza kumiliki nyumba yako mwenyewe tena kwa bei rahisi kabisa kupitia miradi yao ya Mkundi Morogoro, Kisesa Mwanza, Pongwe Tanga, Dodoma, Kibaha na kwa Dar es Salaam sasa kuna Bunjubi, Kigamboni na Magomeni. Tena utapata kwa bei rahisi kabisa ukilinganisha na wengine.
We. Na wapataje na mimi nijistiri?
Fika ofisi zao Golden Jubilee Dar es Salaam au wapigie simu namba 0757437594 au kwa kujaza fomu kutoka tovuti yao www.whctz.org.
Safari ya Dodoma ni katika stesheni kubwa ya magari ya abiria Ubungo jijini Dar es Salaam, tayari kwa safari ya Dodoma. Inakadiriwa kwamba ni stesheni ambayo huwa inapokea na kuondoa magari kama 600 hivi ya abiria kwa kila siku, yanashusha na kupakia abiria na kupandisha abiria kupeleka maeneo kadha ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Hapa safari ya Dodoma inasafiri na basi la Shabiby.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino.
Tumejipanga vizuri kwa watu wote wanaokwenda Dodoma na tunawakaribisha sana mje kusafiri kwenda Dodoma kupitia kampuni yetu.
Na Watanzania nataka niwahakikishie wasiwe na wasiwasi juu ya usafiri wa kuja Dodoma na kutoka nje ya Dodoma, kwa sababu tunategemea kuongeza ruti. Tutaongeza ruti, tutaanza Dodoma, Mbeya, Sumbawanga, Dodoma, Iringa, Songea, tutaanza Dodoma kwenda Bukoba, tutaanza Dodoma kwenda Moshi mpaka Iringa. Kwa hiyo Watanzania wawe na uhakika wa kupata usafiri kutoka kwenye kampuni ya mabasi ya Shabiby. Popote watakuwepo Tanzania, sisi tutawafuata huko waliko. Kwa hivyo tuna uzoefu na tumekuwa ni kampuni bora Tanzania na tumekuwa washindi wa tuzo ya usafirishaji bora kwa miaka miwili mfululizo, na pia tulipata tuzo ya usafirishaji bora duniani kwa nchi za Afrika. Mimi la ziada kwa kweli ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuamua kwa dhati serikali yake ya awamu ya tano kuhamia Dodoma kwa nguvu na kwa kasi ambayo hatukutegemea.
Kutokana na uzoefu wa muda mrefu wa usafirishaji, ni zaidi sasa ya miaka 25, kampuni hii imekuwa ikiendelea kukua siku baada ya siku, na ukuaji wake ni kwamba tumeendelea kuwa tukileta mabasi ya kisasa na ni mabasi ambayo yako katika kiwango cha juu kabisa cha usafirishaji. Nadhani ndio maana hata tumeweza kuwa tumepata tuzo hizo ambazo wenzangu walikwisha kuzieleza hapo awali.
Dodoma ni katikati ya nchi yetu, ulinzi na usalama.
Safari ni nzuri, basi ni nzuri sana, mwendo ni mzuri, huduma ndani ni nzuri. Sasa nilikuwa ninaongea na rafiki yangu muda sio mrefu, hata mara ya mwisho kuja na hii gari, hata ukimpa Prado aje na hilo comfort alizopata humu ndani, kwa maana ya muziki, kwa maana ya film, cinema na nini na nini na nini, he was very fine.
Kwa kweli huduma zenu ni nzuri, tumefurahia sana, tumeenjoy, yani mpaka utamani kufika kwa kweli. Yani kwa hiyo yani ikae vile constant, isishuke, Ili tuzidi kufurahi na kuenjoy safari zetu. Asanteni.
Huduma ya basi ni nzuri na tunasafiri salama kutoka Dar mpaka hapa. Ni usafiri mzuri, kila kitu kinapatikana kwenye gari.
Katika eneo ambalo maji yanafanya sarakasi na yamejengewa vizuri kabisa, ni moja kati ya mandhari ya kupendezesha, maeneo ya kuvutia katika sekta ya malazi pamoja na hoteli hapa mji mkuu Dodoma. Sekta ya hoteli inatajwa kuimarika kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba wageni watakaofika Dodoma, wale wa serikali pamoja wa sekta binafsi, wanakaribishwa na kupata sehemu nzuri kabisa za kuishi hapa mji mkuu Dodoma. Jumla ya wafanyakazi 128,000 wanatarajiwa Dodoma kama ni watumishi wa umma watakaohamishiwa katika dhana nzima ya serikali. Serikali tayari inatekeleza awamu ya kwanza kati ya awamu sita za kuhamia hapa Dodoma, na tunapata nafasi ya kuangalia, je, mastakimu ya kuishi wageni wa kidiplomasia na siasa wakoje wakati serikali ikiwa katika awamu hii ya kwanza ya kuhamisha Dodoma ambayo itafika mwezi Februari. Nakutana na Edwin hapa. Edwin, habari ya kwako?
Salama sana.
Jumla ina vyumba vingapi?
Hoteli yetu kwa ujumla wake ina vyumba 54 ambavyo vipo katika kategori tatu. Tunazo standard rooms, tunazo deluxe rooms na executive rooms. Ndio.
Na mnaweza kupokea wageni wangapi kwa pamoja, hata na wanasiasa kwa ujumla?
Kwa ujumla wake, kulingana na idadi ya vyumba, tunao uwezo wa kupokea wageni zaidi ya 50 at once. Lakini pia tunaweza kupokea wageni ambao sio lazima ambao wamekuja kwenye huduma zetu za vyumba, lakini huduma zingine za hoteli kama conference facilities ambazo tunazo nyingi na za kutosha. Lakini pia huduma nyingine kama chakula na vinywaji.
Katika mchana mmoja katika hoteli ya Morena, mji mkuu wa kisiasa wa Tanzania hapa Dodoma, timu ya safari ya Dodoma inashiriki chakula cha mchana na baadhi ya maofisa waandamizi wa hoteli hii. Kulia kwangu naye Rose ambaye yeye anahusika na mambo ya ajira hapa katika hotel, pamoja na bwana Edwin ambaye atatueleza nafasi yake kwa ujumla hapa hotelini. Karibuni sana.
Asante sana.
Pamoja na nasi tunaye mtayarishaji msimamizi pia wa programu hii ya safari ya Dodoma, bwana Godfrey Semwaiko. Hebu kwanza tuanze na Edwin.
Yes.
Kwa ujumla sekta ya hotel hapa Dodoma imefika katika kiwango gani?
Kwa ujumla sekta ya hoteli kwa Dodoma imeanza kukua sasa kwa kasi tofauti na kipindi cha miezi 6 ya nyuma. Na hii imepelekea kukua kwa kasi kwa sababu pia ya sera ya serikali kutangaza kwa kuhamia sasa rasmi kwa makao makuu ya serikali kwa Dodoma. Ni fursa kubwa sana kwa sisi wanatasnia wa hoteli, lakini ni fursa pia kwa wanadodoma pia, lakini sio kwa wanadodoma peke yake na kwa Watanzania kwa ujumla wake.
Unafikiri wepesi wa uwekezaji katika sekta ya hotel uko kwa umbali gani?
Wepesi wa uwekezaji hauko umbali mkubwa hivyo. Kadiri ya maono yangu naona uwekezaji sasa wa hoteli kwa Dodoma unaanza kuja kwa kasi zaidi. Tumeweza tukiwa tukikutana na baadhi ya wawekezaji ambao wametoka nje ya Dodoma wengi, lakini wawekezaji wengine ambao ni wafanyabiashara wa muda mrefu wa sekta ya hoteli kwa Dodoma, ambao nao wameona ni fursa kwa wao pia kuanza kuongeza majengo mengine ya hoteli. Hasa tukizingatia ukweli ni kwamba kwa mwaka mmoja ujao, miaka miwili mbele, Dodoma sasa itakuwa na wageni wengi ambao sasa demand ya hoteli itakuwa kubwa.
Ya, hicho ni kitu chenye kufikirika, lakini bado hatujafikia hapo. Rose, katika hali ya ajira ikoje? Dodoma iko katikati, lakini ni jiografia kame sana. Watu wengi wamekuwa hawataki kufikiria kwamba nifanye kazi Dodoma.
Labda niseme ni ile watu tumeweka ile nature kwamba mikoani ni sehemu ambayo haiko vizuri katika sekta ya ajira, lakini kitu chochote ni pale ambapo mtu umefika. Hata mimi mwenyewe mara ya mwanzo nakuja Dodoma nilikuwa nahisi mkoa, yani kitu ambacho mtu hawezi kuishi, lakini da
Ulitokea wapi na ulihamia mwaka gani?
Mwaka jana, mwaka 2015.
Kwa hivyo hapa tunazungumza una mwaka mmoja kuwepo hapa Dodoma.
Na mwaka moja na nusu toka tumefungua hii hoteli. Kwa hiyo hata mimi ilikuwa kwangu ni ngumu kwamba natoka mazingira kama jiji la Dar es Salaam unakuja mkoani. Ni kitu ambacho kwa haraka haraka unaweza ukafia kama binadamu kwamba naweza tumeweka katika fikra zetu kwamba maisha ya mikoani ni maisha ambayo ni ya watu wana kijijini. Kwa Maisha ya Dar es Salaam ndio maisha ya watu wa mjini, kitu ambacho sio. Dodoma ni mji ambao kama mtu ambaye ameishi Dar akija kuishi Dodoma ndani ya mwezi mmoja ataona kwamba ni mji tofauti na ambavyo alikuwa anaufikiria. Kwa hata sekta ya ajira kwa mji kama Dodoma iko tofauti, ni sawa sawa na mahali pengine popote, na ni mazingira ambayo tunaweza kusema yako comfortable.
Wepesi gani wa ajira ambao umeuona hapa?
Wepesi unakuwepo kwa sababu kwanza sehemu ambayo unafanya kazi ukiwa na akili imetulia, kutokana na kwamba mji wenyewe bado ni mdogo, ni mkoa, kwa hiyo hauna, unakuwa mtu hauna stress, au huna mawazo ya hapa na pale.
Kwa hivyo mji mkuu hauna stress.
Stress za changamoto za hapa na pale zipo, tofauti ni zile kwamba hakuna msemaji. Pata picha huko Dar unafanya kazi posta, ule msongamano wa pale.
Na unashikamana.
Unafanya kazi sawa, lakini unakuta unawaza nitoke hapa niende nyumbani, foleni kubwa. Lakini Dodoma unaingia kazini, unajua kazini tukiingia saa 2 unalala mpaka saa 1:30, unaona wai wepesi upo sana, yaani sababu ni mji ambao haufungamani, una nafasi.
Semweko, unawasikia hawa ambao wanaongoza hasa katika sekta hii ya mahoteli na makazi hapa Dodoma. Wewe unasimamia hii programu ya safari ya Dodoma, nini unabaini kwao?
Mimi kwa haraka naweza nikasema kwamba kwanza wao wamewahi opportunity. Hii ni opportunity na wameichungulia mapema kwa sababu wamewahi kuwekeza mapema na wameamua kuwa serious kwenye uwekezaji wao. Soon mji mkuu utaalika mabalozi, ofisi za kibalozi, wana eneo zuri sana. Kwa hiyo nafikiri yani wako comfortable na wanaenda wanasonga mbele, wakati wengine wataanza, wao watakuwa wana move forward. Kwa hiyo nafikiri ndio mchango wangu kwa wao.
Ni safari refu kidogo kusema kwamba naekeza Dodoma hadi mji mkuu utakapokuwa katika hali ile inayokadiriwa kwamba iwe hasa. Hapa katikati unadhani ni changamoto zipi ambazo ni vizuri zaidi kuzikabili, kuzirekebisha kwa nyinyi wenyeji katika sekta hii ya makazi na hoteli?
Changamoto za kuweza kurekebisha ziko nyingi. Labda niongelee kwa upande wa sisi kama Morena, lakini pia na wengine ambao tayari wameshawekeza. Ni vizuri zaidi kuwa at least 10 steps ahead kwa yule atakaye kukuta wakati huo yeye anakuja kuwekeza, au tuwe na tofauti kubwa ya kati ya wale ambao sasa wanakuja na sisi ambao tayari tumeshawekeza. Uwekezaji uko katika sehemu nyingi ili kuonyesha tofauti. Kwa mfano, tunapigana sana kwenye kuwa na facilities za kutosha katika hoteli, lakini tunapigana pia kuwa na wafanyakazi wazuri katika hoteli. Kwa sababu kwenye hoteli sisi uwekezaji uko katika aina mbili, katika manpower na katika facilities. Kumbe lazima kuwa na wafanyakazi wazuri ambao tunawatrain vizuri, wanakuja wanatoa huduma nzuri ili baadaye kuweza kupata kulishikilia soko mkononi. Sasa hili soko la hoteli. Tunategemea mtu akija hotelini kwetu asifikirie tena kwenda katika hoteli nyingine. Hii ndio changamoto kubwa ambayo tuko nayo. Na nafikiri pia pamoja na kwamba ni changamoto, lakini iko ndani ya uwezo katika maana ya kuikabili. Yeah.
Rose, vyuo vinavyoendesha mafunzo haya ya hotelia viko vingi katika Tanzania. Jalia unamchukua mtu kutoka Dar es Salaam ambaye ni hotelia, unamleta Dodoma, unamvutia kwa kitu gani? We mwajiri sasa.
Ni kweli. Unajua katika swala lote tunapozungumzia kitu cha ajira ni kwamba ni lazima ili umvute mtu sehemu, mtu mzuri, upate mtu ambaye amesemea brother Edwin hapa kwamba mtu ambaye tunatarajia kuendeleza hiki kitu. Tunatarajia kuinvest, tunatarajia kukuza Morena. Morena hiyo ni kitu ambacho sio Dodoma inaijua, Tanzania nzima ijue kuna kitu kinaitwa Morena. Obviously tutapokuwa tunaajiri mtu lazima tutaangalia mtu ambaye ametoka katika hoteli, katika chuo kinachoeleweka, katika mwenye experience ya kutosha, na ni jukumu letu sisi kama waajiri, kama mimi kama mwajiri, kuangalia huyu mtu na muentertain vipi, na mvutia vipi. Sasa hivi najua maisha kidogo yamekuwa yanabadilika. Kwa hiyo lazima unapomtoa mtu kutoka mkoa mwingine kumleta mkoa mwingine uangalie zile basic needs. Nikimaanisha mtu yeyote ambapo kwamba let's say umemlipa vizuri, amekuwa satisfied na salary yake, obviously lazima utamfikiria
Na nyinyi Morena mnafanya hivyo?
kabisa.
Sitaki kujua kiwango cha chini kabisa kiko vipi, lakini kiwango cha juu vipi? Kiasi cha kumwezesha kuishi mji mkuu.
Sitaki unitajie figa, kiasi cha kuniwezesha kuishi mji mkuu.
Kwa mtu yoyote, yani just to tuseme tuna imagine. Tuseme Marine nakupatia hapa ulipo umekuja. Lakini nakuofa wewe 1.5. Nakupatia wewe nyumba. Nakupatia wewe usafiri kuja kazini. Obviously unashinda kazini muda wote, utakula.
Kwa hivyo naweza kuishi mji mkuu Bila wasiwasi wa aina yote.
Unaishi.
Na hebu nataka kusikia anayekuja Morena atakutana na nini? Tumalizie hapo.
Morena tunazo service nyingi ambazo tuna offer. Tuna service ya malazi, tuna service ya conference facilities, utapata service ya vinywaji, service ya chakula pamoja na swimming pool. Ni sehemu pekee ambayo tunasema hospitality is the way of life. Sisi tuko vizuri sana kwenye ukarimu.
Na naona hata safari ya Dodoma mmeikarimu hapa. Tumalizie Semwaiko Godfrey.
Mimi ukarimu na experience. Ukarimu wao na experience, huduma zao ziko vizuri na mimi nasema kwamba wameangalia fursa, na mtu anayetazama fursa ana mambo mengi mbele, kwa hiyo wametazama fursa.
Sasa Rose, tunamalizia hapo kwamba wafanyakazi 128,000 wanatarajiwa hapa Dodoma wa serikali.
Ndiyo.
Wewe hufikirii kuongeza nguvu kazi ya kuhudumia watu wote hawa au imekutosha ulioko nayo?
Unajua kila kitu kinaenda na movement inavyoenda. Dodoma ilikuwa mji mdogo, hatukutarajia itakuja kuwa makao makuu. Sasa inakuja kuwa makao makuu. Obviously tutahitaji manpower. Kwa sababu tunategemea watu wanazidi kuja Dodoma, biashara inazidi kuja Dodoma. Service yetu ambayo tunatarajia kuiongeza mpaka sasa tuna service nzuri, hiyo tunajua. Na lakini expectation yetu ni kuendeleza, kuzidisha. Tunataraji kufanya service ambayo yani iwe extraordinary, tuende extra miles, kwamba hata mtu anayekuja makao makuu aseme kuna kitu iko inaitwa Morena. Kwa hiyo kama tutafanya biashara nzuri, naamini na tutafanya kwa sababu tunaweza. Manpower tutahitaji zaidi na ajira itazidi kuongezeka.
Haya basi, karibuni chakula cha mchana na mimi nikukaribisheni hivyo.
Asante sana.
Watumishi Housing Company WHC ni dhamana ya uwekezaji katika nyumba. Majukumu ya WHC ni kujenga nyumba za gharama nafuu kwa kutekeleza mpango wa makazi kwa watumishi wa umma. Watumishi Housing pia ina jukumu la kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia uwekezaji katika vipande kwa ajili ya kupata faida. Tayari mifuko ya hifadhi ya jamii imewekeza katika Watumishi Housing Company WHC ni dhamana ya uwekezaji katika nyumba. Majukumu ya WHC ni kujenga nyumba za gharama nafuu kwa kutekeleza mpango wa makazi kwa watumishi wa umma. Watumishi Housing pia ina jukumu la kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia uwekezaji katika vipande kwa ajili ya kupata faida. Tayari mifuko ya hifadhi ya jamii imewekeza katika vipande vya WHC na baadaye mwananchi mmoja mmoja ataweza pia kuwekeza kwa kununua vipande vya Watumishi Housing Company. Faida ya vipande vya WHC itakuwa ni kupata gawio zuri kwa uwekezaji wako, kutumia uwekezaji wako kama malipo ya awali au deposit kwa ajili ya kununua nyumba au kupata mkopo nafuu wa nyumba, na hivyo kuongeza uwezekano wa kumiliki nyumba kwa mtu wa kawaida. Watumishi Housing Company, nyumba bora kwa bei utakayoimudu.
Nipatie majani ya chai.
Hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Nisaidie na risiti ndugu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyu mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Imeangalia kwenye TV ambayo inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yere uwe. Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe wa Tanzania, wana CCM jamani, Dodoma eh, uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege.